Ninajua kuna mambo ambayo mko nayo ambao mungependa kwamba labda viongozi wetu kama vile ambavyo ndugu hapa ameweza kuelezea, kuna yale mambo ambayo labda yanatukumba, lakini si yale mambo ambayo yanakukumba kama mtu binafsi, eh? Zile changamoto ambazo Kabiro ward hasa sehemu hii inaona kwamba kama hii mambo yangeweza kupelekwa mbele kwa kiongozi ingekuwa vizuri. Tuko pamoja? Unajua kuna mahali ambao tulienda tukiuliza jambo kama hilo, mtu anasema mimi sijawahi kupata bursary, na ni yeye peke yake. Ni kweli kila mtu anataka hiyo bursary, lakini kama ni bursary ambao haziko distributed vizuri, tunasema that as an issue ya kwamba bursary hapa kwetu hazipeanwi vizuri, labda zinapeanwa kwa ukabila, labda zinapeanwa kwa njia ya ambayo haijulikani na vitu kama hizo. Zile vitu ambao mnaona kwamba ziko for the common good.
Upande wa huku usalama umekosa kwa sababu vijana wetu wako idle, hawana kazi.
Okay.
Ndio inafanya watoto ikifika jioni wanaenda kupiga mama zao ngeta kwa hii barabara.
Okay.
Huwa tunakaa hapa kila Tuesday saa 8 kwa sababu ya shughuli kama hizo.
Ehe.
Mimi ni community facilitator. Tumepitishwa through mpaka petition tunaweza andika, lakini shida yenye tunakuwa nayo hamkuji. Tunapokuja Tuesday tunapata watu watatu wanne, so 3 4 people kuandika petition inakuwa challenge kwetu. So kama mnaweza kuwa mnakuja hapa Tuesday saa 8, tuwe group kama hii, tunaweza hata amuka tuende hata kama ni kwa chief ama kwa MCA na tutasikizwa vile mnaambiwa. Lakini bure tutashinda tukisema unaona huyu anajitokezanga peke yake, hautafanya kitu ukiwa peke yake.
Hawa watu wetu tumewachagua na wamefungua maofisi hapa, lakini unaweza kwenda hii ofisi imechorwa tu MCA office. Ukienda pale utapata tu imechorwa inafunguliwanga tu na hakuna mtu ndani. Sasa hawa watu kwa sababu sisi citizen participation iko pale, watakana maneno yenye sisi tunasema ndio wanatenda, sio mtu kutuletea anatuletea hoteli na tukishakula kwa hoteli hakuna choo ya kwenda. Saa hii natakana wananchi twende tuseme. Sasa hawa watu yafaa hata forum kama hizi tunawaita ki. Na vingine mnasema mmefanya na mchafanya. Ni nani wanakujanga kwa assess yenye mmejifanyia? Kwa sababu hata hatuna kwa hawa watu hakuna mtu mwenye ako kwa kamati saa hawa watu mwenye anaendanga kuona wana shortlist vitu yenye wamefanya na wanasema hii sasa tutafanya na hii tumefanya na budget hii, tumepakisha budget hii.
Yes.
Mimi ile kitu kinaniudhi sana hapa ni sewage.
Sewage, yeah?
Sewage zimeblock, sewage mafu ukitembea yaani inapiringika tu kwa manyumba za watu.
Ehe.
Mvua ikinyesha hizo nyumba zote hapa zinakuanga tu ni mafu tu. Hiyo sewage inatoka from 46 ikiteremka mpaka upande.
Yes.
Hizi mitaro zimeblock. Hatuna mtu wa kusaidia.
Okay.
Ili tumeongea mpaka huyo mtu huyo mnasema huyo mtu wa Kidero huyo. Haki hatuchukui kama watu.
Okay.
Ukija kwa macho, naye ndio shida. Landlord nao hataki kutengeneza macho. Unakuta choo imejaa, madudu ndio hizo, na tuko na watoto na tunalipa nyumba. Kipindupindu imeingia hapa kwetu, hakuna mtu wa kutusaidia. Maji tunakunywa maji ya sewage. Mtusaidie hapo.
Niona huyo mama karibu afike kwangu, mkia ya kondoo inafagia mahali imelala.
Ehe. Eh, ni kweli.
Hapa tuko kwa shule na sijaona mumetaja shida zenye iko hapa.
Eh.
Umetaja tu mama huyo ametaja moja, maji, vitabu na barabara hapa yetu, watoto matope tu ni mbaya.
Ehe.
Sana hapa wa landlord watuangalie sana.
Sinafanya aje?
Nyumba zao zimejaa panya, kunguni, watuletee dawa ya kumwaga kwa hizo nyumba.